Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma katika harakati za kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa tulivu na la amani kupitia doria na misako mbalimbali limefanikiwa kukamata pikipiki, gari, vifaa vya kuvunjia nyumba pamoja na dhana mbalimbali za kihalifu. Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya polisi makao makuu ya jiji la Dodoma.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunaendelea na doria na misako mbalimbali ili kuhakikisha jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla unaendelea kuwa tulivu na amani. Na katika doria zetu na misako tunatumia taarifa za kiintelijensia kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu katika mkoa wa Dodoma. Na zoezi hili la operesheni na misako limeanza kuanzia mwanzoni mwa kipindi cha mwezi wa 12, mwezi Desemba. Hii ni kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, watu wanasherekea sikukuu kwa utulivu na kwa amani. Na katika hizi operation ambayo ni endelevu, tumepata mafanikio mbalimbali. Tumefanikiwa kukamata pikipiki zidhaniwazo kuwa ni za wizi, pikipiki 31 katika maeneo mbalimbali, pamoja na gari ndogo aina ya Toyota Prius. Hii ni gari ndogo, vifaa vya kuvunjia nyumba pamoja na mageti, milango kwa nia ya kutenda kosa ambalo ni wizi. Tumekamata mapanga. Hizi ni zana ambazo zinatumiwa na wahalifu kufanya uhalifu. Mbali ya hayo, tumekamata dawa za kulevya, bangi takriban kilo 10, mirungi kilo 10, ambapo watu walikuwa wakifanya, wakisafirisha na kutumia dawa za kulevya. Lakini tumekamata TV, naona kuna TV huko zimekamatwa na laptop tumezikamata, sambamba na kukamata silaha ndogo, aina ya pistol ikiwa na risasi zake zote, risasi 14. Hii ni silaha aina ya pistol ambayo ilikuwa imeibwa maeneo ya Ilazo, lakini kwa kuendelea na operation kali katika mkoa wetu, katika jiji letu, imefanya wahalifu waogope na kutelekeza hii silaha, yaani kuitupa hii silaha ambayo tuliweza kuipata na kuweza kumtafuta mmiliki wa silaha hiyo. Hii silaha iliibiwa nyumbani kwa mmiliki wa silaha. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio, haya ni mafanikio ya misako na operesheni ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa salama. Na katika hilo tunawahakikishia kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiwe na woga, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya taarifa ambazo zinavuma kwamba kuna panya road mkoa wa Dodoma au katika jiji la Dodoma. Hawa ni wahalifu, wahalifu wana umri mdogo, takriban wahalifu watatu, ambapo mhalifu mmoja tumeshamkamata anaitwa James Charles, ana umri wa miaka 17, ni mkazi wa Dodoma Makuru, lakini na wenzake wawili. Kwa hiyo walikuwa wanafanya uhalifu kwa kutumia vitu vyenye ncha kali na kuweza kujipatia fedha, kupata fedha au kupora fedha au mali mbalimbali kutoka kwa raia mbalimbali. Lakini ni watu wachache kama nilivyosema, ni watu watatu, mmoja tumeshamkamata na wengine tumeshabaini mahali walipo. Tunaendelea na doria na operation iweze kutuatie nguvuni na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa juu yao. Kwa hiyo tutaendelea na operation kuhakikisha kwamba sikukuu zinaendelea kuwa salama, lakini mbali ya hayo, barabarani Kuhakikisha kwamba watu wanatii sheria za usalama barabarani, kuendesha magari yao au vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo hizo doria zitakuwa salama, amini zitakuwa ni endelevu, na tumeweka nguvu sana kwenye doria na misako, lakini kwa kutumia taarifa za intelijensia na kushirikiana na wananchi ili waweze kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa jiji la Dodoma ni kwamba kwanza kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu kabla uhalifu haujatokea, kwa sababu tunataka tuzuie uhalifu kabla hujatokea, sio uhalifu utokee ndipo tuanze kupambana na uhalifu. Tunataka tuzuie kabla uhalifu haujatokea.
Aidha, Katabazi amewataka wakazi wa jiji la Dodoma kujitokeza na kuja ili kutambua mali ambazo zimekamatwa hasa pikipiki zinazodhaniwa kuwa ni mali za wizi.